Usifukie visima. Yaani kama unataka kuwa productive, usijaribu kufukia visima hata siku moja. Na visima vinaweza vikawa ni watu wala hudhani, hata hudhani, lakini usisubutu kufukia visima. Kuna watu waliokuzingira kwenye maisha yako ambao ni visima. Yaani ndio wanaosababisha mambo yatokee kwenye maisha ya kwako. Kataa tabia ambayo ni tabia mbaya na ya laana, ile ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa alikuwa anatoa salamu za mwaka mpya akasema, Mheshimiwa Dr. Mwigulu akasema tukose wote. Yaani kuna mtu ambaye anafukia visima, hata mashine ya kusaga iko hapo mlangoni, atairoga hii iliyoko karibu na mlangoni kwake. Ndio tabia za wachawi hizo, tukose wote. Alafu yeye atatembea kilomita 10 na kuna mto wa kuvuka pote ile ambalo hata kama akichukuliwa na mamba, lakini ile mashine ya kusaga ameiroga mwenyewe na ameunguza mota zote. Tukose wote. Kwenye familia tukose wote. Yeye ni nani mpaka apate? Ukiona mtu amejenga nyumba akatangulia, mshukuru Mungu kwa sababu wewe utajenga bora kuliko ya kwake. Ukiona mtu amekutangulia kununua gari, mshukuru Mungu kwa ajili yake, maanake wewe utanunua toleo linalokuja. Kama ameishia AE, wewe unaenda kuishia R. Kwa hiyo of course utakuwa huko mbele zaidi. Hallelujah. Lakini sio hivyo unaanza mwaka na mtimanyongo. Hivyo hicho kitu kwa kweli Mungu atusaidie sana.